Hujambo mpenzi mpishi, leo nimewaletea mapishi ya matobosha. Kwa hiyo kwenye sufuria utaweka maji kama vikombe vitatu hivi, na yakishachemka vizuri utatoa maji kidogo, ili kama yatapungua utaongeza hayo maji moto. Kisha utaweka sukari kama robo kikombe hivi na ukoroge vizuri. Kisha utakuja uweke unga wa ngano. Nimetumia unga wa ngano wa dola, kwa hiyo utaweka vikombe viwili na utafunika uwache kwa kama dakika 4 hivi. Kisha utafunua na uanze kusonga matobosha yako, na hii ni hatua muhimu sana. Na unga wako wa matobosha hakikisha unakuwa mgumu, hauwi laini, ili matobosha yako yawe mazuri. Na utausonga vizuri mpaka mafumbo yaishe. Kisha nitapaka mafuta kwenye mkono ni ukande unga vizuri kama hivyo, na nitachukua donge kidogo kama hivyo nitengeneze kama mnavyoona. Kisha unaweza ukapaka kisu chako unga ili iwe rahisi kukatakata. Kisha utaanza kutoboa tundu kwenye matobosha yako kama hivi, na baada ya hapo utaweka unga kwenye matobosha yako uyachanganye vizuri. Kisha kwenye sufuria utaweka tui vikombe kama vitatu hivi, na utaweka sukari kama kikombe kasrobo ama upendavyo, na utaweka iliki au vanila. Mimi napenda zaidi kutumia iliki. Na tui lako likishachemka utaweka matobosha uyakoroge vizuri, na kama mnavyoona natumia sehemu ya nyuma ya mwiko, sio mbele, ili usiyabonde bonde. Kisha utaacha yachemke vizuri, na mwisho kabisa utakuja uweke zabibu, na baada ya hapo matobosha yako tayari kama mnavyoyaona. Kwa mapishi zaidi tafadhali tembelea YouTube channel yangu Farwat's Kitchen.